Kwa maana huwezi kuongea kwa sababu ya hii. Mabinti zangu, hebu njoo nielezee.
Alipata kidonda kwenye ulimi kikadumu muda mrefu hakiponi. Tukamshauri aende hospitali. Walivyompima wakakuta kwamba kuna saratani kwenye ulimi, wakasema iko na huku chini kwenye taya kwa chini. Kwa hiyo wakamfanyia operation mwezi wa 8. Baada ya operation akakaa ICU wiki 2. Baadaye akaonekana kwamba hawezi kupumua mwenyewe kwa sababu kwenye koo hapa juu kama vile kumeziba kidogo. Ndo wakamwekea iko kimrija hapo shingoni.
So kwa maana alikuwa hawezi kuongea.
Alikuwa anaongea wakati ana kidonda mdomoni, alikuwa anaongea vizuri tu. Baada ya kumfanyia operation, kwa sababu alikata kidogo kwenye ulimi pia. Kwa hiyo walipomwekea na hicho kidude anapata tabu kidogo kwenye kuongea, sauti haitoki vizuri.
Anashindwa. Acha tumuondolee maumivu.
Amina.
Napata maumivu makali baba. Acha tuondoe maumivu hayo ili kila kitu kikae sawa. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu mwaminifu, hakuna kama wewe. Baba, nasema asante kwa kijana wako huyu. Maana yale uliyoyafanya miaka 2000 iliyopita, uliwaponya wote waliokuja mbele zako, waliokutana nao, waliokuwa na magonjwa ya kila aina, uliwaponya. Na kwa kupigwa kwako tumepona. Bwana Yesu, naomba mponye baba huyu, muondolee maumivu haya, muondolee magonjwa haya, mrejeshe afya yake, mrejeshe uzima wake, afya yake, nguvu yake, akawe vizuri, akaweze kuongea tena, akapate wepesi, kila kiungo kikafunguke kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, naomba gusa ulimi huu, gusa koo hili, gusa tai, efunguke, yaachiliwe, yaachiliwe. Gusa koo kwa damu ya Yesu. Funga kwa damu ya Yesu. Na mulu kila kiungo kilikuwa kimefunga, sasa kiachilie. Ulimi uachilie, ugumu uliokuwa unapata, uzito uliokuwa unapata, shida uliokuwa unapata, sasa yaondoke hiyo ganzi, ondoke hiyo kidonda, ondoke hayo magonjwa, yaondoke hayo maumivu. Amen.
Amen.